Wakati ule Mwarabu Mohamed Shilton kwa kocha goalkeeper wa national team naye kupunguza idadi ya magoli, then everybody was like Manula bwana, Manula bwana. Lakini alikotokea Manula, uaminifu aliopewa kutokea Azam, anafungwa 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 mechi mfululizo to become hivyo alivyokuwa baadaye Manula, sio? Amepata hapo itilafu hapo kati, watu wote hawamtaki, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaruhusiwa kikanuni kuwa na magolkipa kwa idadi tunayoitaka kutoka nje ya nchi, na sisi nimewahi kusema sisi huwa ni washamba. Huyu Jeff anatumia lugha ya unajua, ukiangalia perception sio ya mashabiki sio ni sisi huwa ni washamba, bali mkeni wa wachezaji wa nje, hata wachezaji wa ndani si huwa ni washamba.
Yeah.
Wachezaji wanapaswa kupewa time, hasa hao wadogo wadogo kidogo kidogo, ili kuja.
Yani kujengwa.
Kwa mfano mimi nikuuliza kitu kimoja, unamkumbuka Rashid Juma Mtabigwa?
Sasa usimtaje huyo bwana.
Unamkumbuka?
Simtaje huyo bwana.
Kama Patrick Aussems alikuwa anaweza kumuingiza dakika 15 za mwisho Simba ikiwa imefungwa mabao 5 na Al Ahly, tafsiri yake ni kwamba halikuwa ampeleki ili akarudishe mabao 5 au
No.
Alikuwa anamjenga
akafunge 3, anamjenga kwamba cheza mechi na wakubwa. That's why walienda kucheza mechi fulani hivi akamwanzisha.
Yeah.
Unaelewa? Where is he now? Kwa sababu watu waliamini huyu ni mtu kama alichosema Jeff, sisi hatuko kwenye kujenga, tunataka matokeo ya haraka haraka. Waliamini huyu sasa anatakiwa sasa ashafika acheze sasa, atufungie magoli, atufanye nini? Haiko namna hiyo.
Lakini jemedari.
You remember wakati Ngasa anaanza kucheza mpira alikuwa na micho.
Yeah.
Watu wa Ngasa kashatoka zake Kagera, kashafika pale, watu wanaonyesha akicheza dakika 20 10 zile, everybody was like acheze, sio afanye nini?
Kagera.
Mwalimu akauliza, hii miaka mnaoniambia ni ya kwake kweli? Ndio. If he is this young, anapaswa kucheza kwa muda huu mpaka atakapo zoea. Then Ngasa alikuja kuwa mchezaji wa maana. Hiyo ndio njia.
Unakumbuka hata huo mfano uliotoa, unaweza ukatoa mfano wa Jerry Tegete na national team.
Yes, alikuwa
Maximo alikuwa anambeba tu, amchezeshe, anambeba tu, anaenda naye kambini.
anatembea naye mpaka watu wakawa wanamuita mtoto wa Maximo Jerry Tegete.
Yeah.
Lakini baadaye akaja kumkuwa mshambuliaji wa kutegemewa Yanga na national team, si ndio? Sasa sisi hivyo vitu hatuvitaki kwa sababu sasa hivi tuna nafasi, tuna option. Sawa? Kama huna goalkeeper wa ndani, utamtaka goalkeeper wa nje. Na watu walikuwa wanasema watu wa ndani humo, labda goalkeeper ndani wanafanyaje? Wanauza. Si ndio? Leo nenda wafuate viongozi, watakwambia sisi hatumtaki goalkeeper kutoka Kongo bwana. Sisi tumchukue goalkeeper Nigeria. Ukiwauliza sababu wanasema wanauza. Lakini ndani pia walikuwa wanasema wanauza. Mimi nikwambie sisi hapa ilivyo, tunataka kujua sisi malimbukeni.
Yeah.
Sawa? Ukiona mchezaji wa ndani hafanyi sawa sawa, watakwambia ajitambue. Sawa?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ajitambue yule mtoto bwana. Yule mtoto ajitambue yule. Sio nini nini nini. Issue ni kujitambua. Mimi niwahi kumuuliza mtu mmoja hivi, kwa nini Debora Fernandes Mavambo hachezi sasa kwenye kiwango tulichokuwa tunamuona nacho? Kwa nini huyu yuko hivi? Amekutwa na nini? Unajua jibu lilivyokuwa? Kaka, vijana wenu wanaroga kishenzi. Na hiyo ndio wachezaji wengi wa nje wakicheza vibaya wanarogwa.
Ila wandani hawajitumi.
Wanarogwa. Wachezaji wa ndani hawajitambui.
Hawajitambui.
Sisi ndio tunawatengenezea defense wachezaji wa nje na tukiwabeza wachezaji wa ndani kwa sababu ya ushamba wetu tu.
Ni kweli. Ni kweli.
Simply ushamba.
Ni kweli.
That's why makosa anayofanya mtu wowote kama goalkeeper wa nje yani yanarekebishika kwa mdomo kuliko ni makosa anayofanya goalkeeper wa ndani. Yule atakuwa kauza, yule atakuwa kafanya nini?
Naam.
Aishi Manula akifunga goli la mita mia ngapi huko na Mapinduzi Balama kauza. Lakini Kamara akienda kuokoa mpira unaotoka ukaja ndani, bahati mbaya karogwa.
Naam, Jemedari, nitakuja kwako Jeff pamoja na George Magunga na Evans Vodius.
So sisi ni washamba bwana.
Bado tupo na wewe, lakini kwa hivi sasa tupate maneno mazuri kweli kweli. Jessica hapa ananiambia hawa hapa.
Ni kuhusiana na Yune Talent Award ambao inahusiana na Silent Ocean Yune Awards ambao wanashirikiana na Crown Media, ambapo baada ya kutoka Mbeya, Morogoro, Dodoma inafuata, na huko pia kuna vyuo, mwanachuo yoyote ambao unahisi.
Silent. Naam.
Una kipaji na unajiona kabisa hapa mimi nina kipaji lakini sina connection, hakikisha unakaa karibu na chuo chako, lakini pia unaendelea kuisikiliza 92.1 na kutembelea kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ili uweze kupata updates zote. Pia unaweza kutembelea kurasa za Silent Ocean ili uweze kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea. Kipaji chochote kile ambacho unajua ni kipaji.
Kabisa. Dakika ya 42 toka ilivyotimia 3 kamili za asubuhi. Ngoja niende kwa George Magunga kwa hiki ambacho tumekizungumza kwamba
Wewe utaumaliza na Magunga. Mimi ngoja nikutajie tu mtu hapa anaitwa Isa Ndokenyi.
yes.
Mwandishi wa habari.
Yeah.
Kaandika hapa Kipao Kagera, Mhagama Ken Gold, you know Mhagama?
Yeah, Custom
Castro.
Castro.
Haga.
Sawa. Amos Pambajiji, Salim Simba, Ayubu JKT amesema hawa ni baadhi tu. Hawa ni baadhi tu.
Baadhi tu.
Sawa.
Mambo kina Masalanga.
Wapo akina Masalanga au atakuongezea mwenyewe Magunga, sio anafuata kwenye maswali.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Hivi kama goalkeeper wa JKT Ayubu ameweza kucheza mechi dhidi
Ya Morocco
ya Morocco, hawezi kucheza klabu yoyote kubwa dhidi ya timu kubwa nyingine.
Imani.
Leo huyu Jeff hapa amezungumzia kuhusu center backs. Leo ukipanga center back wa Yanga ni nani na?
Baka na
Ndio.
na Job.
You see? Na wamecement hiyo nafasi. Nafasi ambayo
lakini ukiwauliza watu, kwa mfano tumekaa hapa siku moja Hans anakwambia Yanga bwana wanahitaji sentafu kutoka nje.
Simba.
no, twende kidogo kidogo.
Ndio.
Lakini huko nyuma imani haikuwepo dhidi ya hao watu. Na mimi nikwambie, Baka alisajiliwa Young Africa sio kama anakuja kucheza, alikuja kuwa kama backup. Na kuna wakati watu wanamtafuta central defender kutoka nje. Mwalimu Nabi alisema bwana, mimi sihitaji defender mwingine, I have Baka.
Yeah.
You see?
Wakamleta Dumbia.
Leo alikuja Dumbia. Dumbia tukaambiwa ni beki la chani, beki bora wa chani.
Beki la chani, beki la chani. Yeah.
Aliwahi kuingia? Aliwahi kuingia hata siku moja?
Aliwahi kucheza lakini sio kwa dakika nyingi.
Yaani kiufupi ni kwamba ametepeta.
Unaona?
Yeah.
Tuondoke.
Yeah.
Leo Simba Sports tayari na central defender mmoja Mtanzania.
Yeah.
Yaani wale waliobaki wageni wanabadilisha wao kwa wao.
Kabisa.
Sawa? Na mimi nakuhakikishia wanaweza kumpata central defender wa ndani akacheza na Hamza na wakasementi ile eneo.
Kwani mfano kama ungempata Lawi ule usajili ungetimia. Si Lawi na Hamza wanacheza vizuri.
Imani. Kwa mfano pia walimtaka Lawi, walimtaka Nangu, walimtaka Baus. Wakimpata Nangu huyu anaicheza JKT for instance. Ukimwamini anacheza na Hamza. How do you see? Hao ni Watanzania. Sawa?
Unaweza ukaenda mbali ukamtolea mfano striker Valentino Mashaka. Yuko wapi sasa hivi?
Ndo nakwenda huko eneo la kushambulia pia. Unajua sometimes kunakuwa na mfungaji bora anashindana na mfungaji bora wa nje goli moja au mbili.
Yeah.
You remember wakati Mayele anapambana na George Mpole.
Anyway. Yeah.
Yuko wapi Mpole? Tena akiwa Geita.
Kuisha habari yake.
Unaelewa vizuri eh? Eh? Boko shindana na Kagere na nani yule mwingine?
Sana.
Mugalu.
Kuanzia kina Okwi huko.
Sawa?
Yeah.
Sisi ni washamba ambao hatujijui tu, yani tumeona ni fashion, it's fashionable kuwa na wachezaji kutoka nje. Sasa hivi tunazungumzia tena huku Kongo, sio wapi watu hawataki huku. Watu unajua tuna talking about kuwa na wachezaji sasa hivi, sasa tumerudi kama zamani wa West Africa kwa ushamba wetu.
Sasa hili swali nataka nimuulize George Magunga, lakini ngoja niliweke kwenu kati ya Jeffrey na Jemedari Saidi. Nimezungumzia hapa kwamba tunao magolikipa wazawa ambao wakiaminiwa watafanya vizuri. Lakini je, tunao makocha magolikipa ambao wako levels
Tunao
kweli?
kwanza vitu viwili. Kama sisi tunaamini kwamba hatuna magoalkeeper ambao wako levels, si tunaamini pia kwamba sisi tunapaswa kuwa na makocha kutoka nje, si ndio?
Yeah.
Kwani kocha si anakuja na package yake sasa hivi na goalkeeping coach, si atakuja naye huyo ambaye wewe unamuona yuko levels, si ndio atafundisha hao?
Yeah.
Kwani shida ni nini hapo? Basi kama ni hivyo, si tungekuwa hata makocha tu wa ndani hatuwataki kabisa. Issue sisi tunao wachezaji. Wewe kocha wa goalkeeper, njoo utufundishie wachezaji wetu to become best goalkeepers, kwa sababu wewe you have knowledge kubwa, lakini sio kwamba kozi hazifanyiki hapa.
Na
Mimi nikiwa TFF nimesimamia kozi mbili na then baadaye tuna mpaka ma instructor Ambao wanatambulika na CAF. Josia Kasasi alichukuliwa mpaka kwenda kwa El Merreikh, kocha wa goalkeeper, na ni instructor anatambulika na CAF, anafanya courses na ni kocha wa goalkeeper. He is here in Dar es Salaam, na to tell you, tangu ameachana El Merreikh hana timu, yuko Dar es Salaam na ni CAF instructor.
Na labda kuongeza
Si kama unanielewa.
Nakuelewa.
tu nje ya hapo.
Ndio.
Let's assume kweli hatuna hao tuna hao makocha wachache, kwa sababu hata Jemedari mwenyewe amemtaja mmoja. Uwezo at the end of the day si unatafutwa? Yaani kwa nini sisi mpira wetu tuishi tu kama watu ambao hatuna vision, kwamba sawa hatuna sasa hivi, lakini tuweke plani ya kuwa nao wao watu kwamba kwa sababu leo hii kwa mfano Simba pale yuko Wayne Sandilands, kipa wa zamani wa kimataifa South Africa. You want to tell me kwamba Simba yani wao wanatamani maisha ndio yawe hivi tu miaka yote, kwamba kila siku tutakuwa na mgeni, tutakuwa na mgeni, hawana plani ya muda mrefu hata ya kusema kwamba bwana, kuna wakati utafika, kuna watu ambao tulioongezea capacity au watu tuwatumie, kwa sababu of course tunalo tatizo la coaching
Yeah.
Nakupa mfano hapo hapo. Simba walikuwa na Mwalami Mohamed ambaye sasa hivi yuko amepata changamoto, yuko ndani.
Yeah. Changamoto hizi. Yes. Yeah. Yeah.
Sawa. Siku moja mimi nilikuwa nimeona Simba wakati wa Evans Aveva. Kwa Evans Aveva, kwa na Said Tuli, akopo na Kaburu, Geoffrey Nyange. Wale walikuwa na kocha mmoja wa magokipa alikuwa anatoka Mombasa, anaitwa Salim Sabadi Salim. Alikuwa anakaa kwenye hoteli gani sio hapo, anamlipa sio kama gharama zake kama 50,000 kwa siku na nini na nini, vitu vingi, wakawa wana complain. Sababu mimi nilikuwa tunakwenda kufanya usajili wa wachezaji fulani.
Yeah.
Sawa. Na hata pale ofisini kwa Aveva brother yangu. Mimi nikamwambia Aveva, yeye mnapata tabure ya makocha wa magokipa, huyu anawagharimu sana. Mimi naweza kukupeni kocha wa magokipa. Akaniuliza nani? Nikamwambia Mwalami Mohamed.
Yeah.
Ah, Shilton, tena mwanangu, unajua Mwalami alicheza Simba wakati anacheza. Cheza Coastal Union, kacheza Reli ya Morogoro, kacheza Simba Sport, kacheza Uarabuni, kacheza
Yes.
Mozambique.
Mozambiki. Mpaka nani alivyokuja hapa Maximo alimuita kama coach, mchezaji wa national team.
Yeah.
Sawa? Akanambia, nikamwambia huyu mtu kafanya kozi mbili za FIFA. Kenda South Africa kafanya kozi. Anaweza huyu.
Yeah.
Ikaanza pale pale, mtu mmoja akatoka pale, simtaji jina. Oh, sasa naye asilete tamaa. Asitake hela nyingi hapa, sijui nini nini. Kashakuwa Mtanzania sasa. Inaonekana atataka hela nyingi, atataka tamaa. Nikamwambia hapana. Hana tabu. Mimi nitazungumza naye. Ah, bwana Mwalami niletee bwana. Mimi si ndo rais, Aveva huyo. Mimi si ndo rais bwana, Mwalami mimi nitamchukua. Sawa. Kama ambavyo alimsajili Boko. Mimi niwaambie leo, Aveva aliniambia rais wa timu hii si mimi, mimi nitamsajili Boko. Boko ni katika wachezaji waliosajiliwa kwa amri ya Aveva baada ya kupingwa na watu wote, kasoro Saidi Tuli. The rest waliokuwepo kwenye vikao vyote ambavyo mimi nilikuwepo. Mimi sinasema tu hapa.
Yes. Kabisa.
Wote walikataa. Mtu mmoja akasema sasa sisi kwani ndo tunalipa watu NSSF? Brother, mimi nakwambia, na siku moja Boko anafunga magoli, watu anatoka Boko kiwanjani. Nilimuona yule mzee kainuka anapiga makofi, kampigia simu Said Tuli. Bana, huyo anapiga makofi si ndio siku ile alikuwa anasema nyie mlipe watu NSSF? Kanambia kaka, mpirani huko kuna watu wengi wajinga. Nakwambia hivyo vitu.
Naam.
Take it from me. Sasa Mwalami akaja kuwa kocha. Na kwa nini alikuwa kocha wa goalkeeper wa under 17 2017 iliyokwenda Gabon akina Kabwili.
Yeah.
Sawa? Alikuja pale akafundisha Manula, akatoka kuwa goalkeeper yule aliyokuwa anafunga goli 28 si 20 na ngapi, wanapunguza magoli mpaka anaondoka Manula anakuwa goalkeeper bora wa mara yake ya mwisho fungu 17, na ilikuwa zinashuka.
I say.
Alikuwa anafundishwa na Mtanzania, lakini kaka baadaye unaambiwa unajua makocha wa Tanzania wanagawa wachezaji. Yaani unajua kisa kulikuwa na Said Nduda kama mnakumbuka, akawa achezi, alikuwepo Deo Munishi akawa achezi.
Unajua? Yeah. Ah, Said Nduda. Yeah. Ndio Munishirida.
Kocha magolikipa akiulizwa goalkeeper wako nani, anasema goalkeeper wangu ni Manula. Sasa unatengeneza watu.
Manula shakuwa yuko mbele na aliwaambia wale wengine, mimi nikikusajili ukisajiliwa kwenye timu hii, you are the second goalkeeper, kwa sababu tayari nina goalkeeper namba 1, which is done everywhere.
Yeah.
Haya, leo kaja kocha mzungu, goalkeeper namba 1 nani?
Yeah. Kamara.
Wengine
Wana
Young Africa goalkeeper namba 1 nani?
Diarra.
Wengine anacheza mpaka mechi ya ndondo yupo. Ndio ambayo ilikuwa ikifanyika Simba wakati huo, unaambiwa unajua huyu goalkeeper, huyu kocha huyu wa goalkeeper anawagawa. Kuna wakati walimwacha akaondoka zake nyumbani tena akiwa hajalipwa, then akarudi baadaye wakaendelea naye mpaka akapata haya matatizo kuja kuyapata. Sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo humu ndani sisi kwanza wenyewe kwa wenyewe kuamini sisi, kuaminiana kwamba wewe mkai ni mtaalamu wa jambo fulani, watu wakakuamini ni uongo, na kwa sababu moja tu, sisi ni washamba.
Ni ngumu.
Na niliwahi kumwambia kiongozi mmoja wa Simba, walimchukua mpaka meneja wa timu kutoka Kenya, nikamwambia hivi huyu anakuja kufanya nini hasa cha maana?
Anaitwa nani?
Unajua sijui football nini, yakazungumzwa maneno pale ya Kiingereza mengi yanahusu mpira.
Igendi ya Igendi.
Mimi nikamwambia basi sikiliza basi, nyinyi washamba tu.
Naam.
Leo meneja na
Roimam.
Lakini jamani,
unanielewa vizuri?
Yeah.
Na yule na nilimwambia huyu mtakuja kumkataa nyinyi wenyewe. Hayupo tena yule Mkenya. Brother, sisi kitu chetu kikubwa cha kwanza ni ushamba.
Yeah.
Sisi malimbukeni wa vitu kutoka nje, wachezaji kutoka nje, hata sisi kwenye bidhaa zetu tu. Kuna kijiko kinauzwa kutoka Kenya na kijiko kimetengenezwa Keko au Tanga. Mtu atakwambia nipe Panado ya Kenya. Sisi ni washamba.
lakini kwa nini tuiweke kwenye ushamba wakati pia tunaona hata katika mataifa wenzetu wanatumia magolikipa kutoka mataifa mengine?
Ni kweli.
Au tuangalie kwenye quality ya hawa wachezaji ambao wanachukuliwa kutoka eneo jingine kuja huku kwetu.
Asa quality yenyewe si ndio yule yule John Noble, afu goalkeeper wa timu ya taifa ya Nigeria ambao si hatuwawezi, si ndio yule pale?
Ndio
Inabidi
maana nasema kwa nini tusiangalie kwenye quality, lakini tusiangalie kwenye kusema kuchukua kutoka
Sawa, sisi na
Yeah.
mataifa mengine, kwa sababu hata hao walioendelea pia wanachukua.
kwa sababu gani sisi we have more quality kuliko zinazokuja? Why should we opt huko?
Nadhani tatizo lipo kwenye quality, sio kwenye ushamba.
Tuna no. Mimi nikikwambia sisi washamba kwa sababu qualities zinazokuja they are the same yaliyopo ndani.
Yeah.
Quality sasa ndio hiyo tatizo. Kwa sababu tukisema kuwachukua wa nje ndio
No, kama sikiliza basi, kama mimi wewe unaniuzia kiwembe nikifika tu nataka kiwembe cha Mozambiki bila hata kuangalia kitu kingine.
ubora wake.
Kwani mimi nikuulize dadangu, wanakuita mama mdogo, wamekuja wangapi hapa with no qualities?
Wengi. Wengi.
Sawa, lakini wakati wanasajiliwa hivi leo hapa tuulizane kitu.
Ndio.
Kuna mtu the best number 10 kwenye nchi hii anamzidi Faisal Salum kutoka wa nje na wa ndani?
Hapana. Hapana.
kwa muda gani sasa?
Kwa huu muda tulionao, yani tunazungumza sasa hivi,
Kwa sasa
Na
hata miaka mitatu nyuma ni nani?
Chama
No, mi kwangu hapana.
ni Kongo ndio.
Sawa,
Aziz Ki.
Hapo sasa kila mtu atabaki na mtazamo wake, lakini ukweli ni kwamba
Ya, wako yani the point hapo mnaweza it's debatable, lakini the issue is kwamba yeye ni mmoja wa wachezaji bora katika hiyo nafasi.
you see that? Lakini thamani aliyopewa na thamani aliyopewa mtu wa nje ni tofauti, na ni kwa sababu sisi ni washamba tu, washamba tu sisi, hamna kitu kingine.
Hiyo ndio hoja. Na kitu tunachosahau, unamuona kwa mfano hawa makipa wa nje, hawa makipa wa nje wote unawaona, muangalie Djigui Diarra mpaka Yanga wanamuona, sio kwamba alizaliwa vile, alitengenezwa. Sawa.
Yeah.
Ayoub Lakred mpaka Simba amemuona, alitengenezwa. Sawa. Sasa
Na Lakred kaka ana uwezo wa kawaida.
sisi tunakwepa na leo hii imefikia tatizo kubwa, kwa sababu kwa mfano kama mimi sina tatizo Simba na Yanga na Azam wakiwa na makipa wa nje, lakini ndio Namungo, KMC, Pamba.
Si wanaweza kuafford, kwani shida iko wapi? Na wao wanataka ushindani, wanataka kushindana.
Kwamba hawana uhitaji.
No, si ndo nasemaje, yani katika hali ya kawaida huyo John Noble yeye yani alizaliwa na uwezo, alitengenezwa. Yani kuna wakati na yeye alikuwa
Mi nachokiona
Na ndio maana
ni kiwango cha chini akavumiliwa, yani hakuzaliwa na uwezo.
kamanda, mimi nachokifikiria ni kwamba
Yani ukienda Nigeria pale sio kwamba unakuta tu wachezaji wako kwenye mafungu unachagua.
ya sahihi sahihi.
yeah.
Wale wachezaji walipitia mchakato ule ule ambao hata mchezaji wa Kitanzania anaweza akapitia.
Na ndio maana swali langu la msingi lilikuwa linakwenda kwa Magunga kwamba tulikuwa tumezoea kwamba Simba na Yanga ndio huwa wanachukua wachezaji kutoka nje, umeona eh?
Magumu.
Lakini hivi sasa imejengeka sasa picha ambayo kwa hizi klabu za madaraja ya kati, Coast kocha kutoka nje, golikipa kutoka nje, sijui mshambuliaji kutoka nje, kiungo kutoka nje, yaani tayari nayo pia watu wamepita kwenye hii dhana ya Simba na Yanga. Wewe unafikiri Kuna uhitaji wa hizi klabu nyingine kutazama magolikipa kutoka nje?
Mimi nachoamini.